Kazi mitandaoni, kampuni iko nje, na wajisimamie, wapate pesa, wapate ajira, watu wafanye e-commerce, ndio tuweze kuinua taifa letu la Kenya. Vijana wa hapa Baragoi muko? Munisikize tena. Nimewaambia mambo mawili. Nimewaambia affordable housing iko kazi, pale kwa market iko kazi, pale kwa hostels iko kazi, pale kwa digital jobs iko kazi. Jambo la tatu, mimi nataka niwaambie vijana, nilikuwa nchi ya Qatar on Monday. Mimi nilikuwa huko. Tuko na nafasi ya kuajiri vijana wa Kenya sehemu nyingi ya dunia, ikiwemo Qatar, ikiwemo UAE, ikiwemo Dubai, ikiwemo Marekani, ikiwemo Uingereza, ikiwemo Ufaransa, ikiwemo Ujerumani. Tuko na nafasi ya nyinyi vijana kufanya kazi huko. Vijana, mko tayari ama hamko tayari? Mko tayari ama hamko tayari? Kazi ikipatikana Baragoi mtafanya? Ikipatikana Nairobi mtafanya? Ikipatikana Marekani mtafanya? Ikipatikana Ujerumani mtafanya? Na Ufaransa mtafanya? Na UAE mtafanya? Mko tayari ama mko tayari? Sasa mjipange. Kila mjumbe hapa anajua vile ya kupanga export of labor. Tumeshawaeleza tayari ile requirement, na kama huna passport tunakupatia passport kwa siku 3. Kama huna pesa ya kulipa tikiti tutakupatia pesa ya kulipa tikiti, kwa sababu tunataka kila kijana apate nafasi ya kufanya kazi, ndio watuchangie kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mimi sijasikia vijana wa Baragoi, mko tayari ama mko tayari bwana? Mutasumbua huyu Letipila? Mumsumbue kabisa mpaka mupate hiyo kazi. Na msumbue Lesuuda huyu mama Lesuuda huyu, na msumbue huyu Lekumontare, ama namna gani? Mpaka hiyo kazi ifanye nini? Ipatikane. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu mimi nishapanga kule mbele. Mimi nimesign bilateral labor agreement. Mimi nimepanga vile mtapata tikiti. Mimi nimepanga vile mtapata passport. Sasa wewe jipange na mjumbe yako, kazi iko inakungoja. Watu wa Baragoi mnanielewa? Jambo la mwisho, sikizeni. Jambo la mwisho. Nyinyi mnajua juzi nilianzisha mpango mkubwa inaitwa Nyota. Tumesema kila ward tunataka vijana 70 kwa kila ward, tuwapatie pesa 50,000 kila kijana asukume biashara yake. Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari? Vijana wa hapa mko tayari ama mko tayari bwana? Mumejipanga? Sikizeni. Dunia hii maneno ni kujituma bwana. Hakuna kazi itakuja kukutafuta nyumbani. Maisha ni nini? Maisha ni nini? Maisha ni kujituma. Nyinyi vijana mnisikize. Kama unataka kazi kwa affordable housing, ujitume. Kama unataka kazi kwa market, ujitume. Kama unataka kazi kwa hostel, ujitume. Kama unataka export of labor uende ng'ambo, ujitume. Kama unataka digital jobs, ujitume. Maisha ni nini? Hamjasikia maisha ni nini? Vijana mnanisikia? Maisha ni kujituma bwana. Unasikia? Sasa nyinyi vijana, mimi nawazungumzia kama baba yenu, si ndio? Mimi nawazungumzia kama baba yenu. Mimi nawaambia vijana wa Kenya tunawapenda, lakini lazima kila mmoja wenu ajitume. Tumesema kwa program ya Nyota, vijana wa miaka 19 mpaka 20 na, mpaka 29 mpaka 35, come forward. Tuko na pesa yenu, tunataka kuwainua mfanye biashara. Yule ambaye hujasoma, hujapita standard 8 ama hujapitisha form 4, pia tutakupanga na mambo ya kukufanyia training. Tunatafuta vijana ambao wataenda kutafuta taaluma, we are going to pay for you. Tutatafuta vijana wa kuwapanga wajue biashara, wafanye biashara na county, wafanye biashara na national government. Hiyo kazi yote nimesema hapa, muulize hao wabunge wenu, uliza MCA wenu, ndio tuwapange, ndio Kenya isonge mbele, vijana wasibaki nyuma, twende sambamba, tujenge uchumi, Kenya iweze kusonga mbele. Baragoi hoye! Tumekubaliana Baragoi? Mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuanze fitina? Si tuendelee na kazi jameni? Ama mnasemaje? Baragoi mnasema tuwajengee soko na tujenge barabara na tuunganishe stima na tupange mambo ya matibabu ya SHA na tupange ajira ya hawa vijana. Kazi iendelee ama isiendelee?
Wangapi wanasema kazi iendelee? Jameni, Baragoi nione kazi iendelee. Mnasema tushirikiane? Ndio mimi.